Oye! Kwa kweli Nzega leo mmefundika, hongereni. Huwezi ukaamini kama uko kwenye wilaya tu. Wataweza kweli hao jamaa? Wataiona kweli njia? Wasukuma wanasemaga bakobo nenzira geta bakaibena. Wangapi wanasema yaya? Nzega oi! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, waheshimiwa viongozi wote wa kamati kuu na neki walioko hapa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nzega, waheshimiwa viongozi sana wa dini, tunawashukuru sana kwa sala na dua. Ninyi ni muhimu sana katika maisha ya binadamu hapa duniani. Waheshimiwa wagombea ubunge na wagombea udiwani wenzangu, waheshimiwa wana CCM na waheshimiwa wa Tanzania wote wa vyama vyote, asalamu alaikum. Mwadira baba abana bamayo eminza eng'washi mlemola abasumba katule yayo abanyiramba mbwane bi abagogo mbukweni abahehe kamwene abachaga shimboni mai shimboni shavo abajaruo yaore ngima wochimada abakulya mang'ana mbuya abahaya shimaramo waitu wagira mayu. Waheshimiwa viongozi, nimefurahi sana, nimefurahi sana makaribisho makubwa yaliyofanyika hapa Nzega. Nawapongeza sana kwa makaribisho haya makubwa ambayo kwa kweli mmevunja rekodi. Asanteni sana. Lakini nawashukuru sana waandaaji pamoja na watu wa sanaa na wana CCM wenzangu kupitisha majina ya ubunge wote wa Tanzania wakiwemo wagombea ubunge wa mkoa wa Tabora pamoja na wagombea ubunge wa wilaya hii ya Nzega. Lakini nawashukuru pia halmashauri kuu ya mkoa na za wilaya na za kata zilivyofanya kazi nzuri za kuwapata wagombea ubunge, wagombea udiwani watakaokiwakilisha chama chetu katika nafasi mbalimbali. Ndugu zangu Wananzega, leo nimekuja mimi kama mgombea. Mwaka 2015 nilipita hapa kwenye uwanja huu, ila watu hawakuwa wengi kama hawa. Nilifika nikawaomba kura, na niliwaomba kura nikawaombea kura waheshimiwa wabunge Bashe, Kigwangalla, Zedi na wale wengine niliwaombea kule Tabora. Nilipokuwa nikiwaomba kura, ndugu zangu, mliniahidi kwamba mtanipa, na kweli mlinipa kura nyingi sana. Ninatambua palikuwa na changamoto nyingi. Ninyi ndugu zangu wa Nzega, mimi mnanifahamu, lakini pia mnafahamu tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Siku za nyuma, ndugu zangu, nikiwakumbusha Wananzega, barabara hii ya kutoka Nzega hata kwenda Igunga, kwenda Singida hadi Dodoma haikuwepo. Barabara ya kutoka Nzega kwenda Tinde hadi Shinyanga haikuwepo. Barabara ya kutoka Nzega kwenda mpaka Tabora kilomita 115 haikuwepo. Tumetoka mbali, na hii ni kutokana na kazi nzuri zilizoanza kufanywa na wenzangu zikiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alifanya katika kipindi chake, ikiwa ni pamoja na kututafutia uhuru, akamaliza zamu yake. Akaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, naye akiwakilisha chama hiki hiki, chama cha tano, baadaye Chama cha Mapinduzi, akafanya yake. Akaja Mzee Mkapa, na ametangulia mbele ya haki, akafanya mambo yake katika kipindi cha miaka 10 tuliyaona. Na mimi bahati nzuri nilibahatika kuwa waziri wa ujenzi katika kipindi cha Mzee Mkapa. Ninafahamu nilipofika hapa na kuweka jiwe la msingi. Ninamkumbuka rafiki yangu Sereri aliyekuwa anasema hatuhitaji barabara za udongo, tunataka barabara za lami, tuleta kwa Hirabule. Ninakumbuka akaja Mzee Kikwete, nikabahatika tena nikapewa Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Ardhi na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo. Amefanya mambo yake makubwa na mimi nikiwa waziri. Kwa hiyo nikawa nimetimiza miaka yangu 20 nikiwa waziri. Baada ya Kikwete, chama kikanipitisha kuwakilisha Tanzania na chama changu katika nafasi ya urais. Mumenipa katika kipindi cha miaka 5. Mimi naamini pamoja na wenzangu tumefanya yaliyo makubwa. Tumefanya yaliyo makubwa. Na ninyi watu wa Nzega mtakuwa ni mashahidi. Wabunge walipokuwa wakieleza hapa, wameeleza jinsi maji yalivyoweza kufika hapa Nzega. Kila siku tumekuwa tukiimba maji ni uhai. Ukiwa na maji utayafanya yote. Mwili wetu unahitaji maji. Ukitaka kuishi vizuri na familia yako, maji ni muhimu. Ukitaka kumuosha mtoto wako, maji ni muhimu. Ukitaka kwenye mifugo, maji ni muhimu. Ukitaka mume wako akupende zaidi, maji ni muhimu. Ukitaka mke wako akupende zaidi, maji ni muhimu. Kwa hiyo maji ni kila kitu. Nilipofika hapa, ndugu zangu, kilio kikubwa cha Wananzega na Wanatabora yalikuwa ni maji. Nikalibeba pamoja na wenzangu na wasaidizi wangu. Leo maji tumeyafikisha Tabora asilimia 95. Tumebaki kuyatawanya katika maeneo mbalimbali. Mimi nafikiri mliotutuma tumeyafanya. Nitashangaa na nitasikitika nikiona katika kazi hii yote ya kuyaleta maji yamegharimu zaidi ya bilioni 600 kuyaleta Tabora, kuyaleta Nzega, tutayapeleka Bukene, tumeyapeleka Igunga na baadaye tutayapeleka maeneo ya Sheru. Wananchi wa Nzega waninyime kura. Niwaletee maji, nihangaike usiku na mchana pamoja na waheshimiwa wabunge hapa. Leo mseme hapana. Nitayaumia, lakini nitamshukuru Mungu. Lakini ninafahamu Nzega ilivyokuwa tangu mwanzo. Hata nilipokuwa waziri wa ujenzi, nilipokuwa nikipindisha barabara kwenda kule, anasema mbona barabara naipitisha mbali. Nilipokuwa nikipitisha barabara kule chini, nikasema mbona naipitisha huko mbali ya mji. Ukishakuwa kiongozi ni lazima ukubali kulaumiwa. Lakini leo mnaiona Nzega inavyopanuka. Huwezi ukaamini kama huko wilayani, utaamini huko mkoani. Nasema uongo ndugu zangu? Nzega oi! Haya yaliyofanyika hayawezi yakatumika kutupa adhabu sisi za kutokuongoza tena. Na ndiyo maana nimekuja hapa ndugu zangu wana Nzega kuwaomba tena kura za kutosha ili mkatupe nguvu za kwenda kufanya makubwa zaidi. Ilani ya uchaguzi ya mwaka huu ina kurasa 303. Imesheheni mambo mengi, imeagiza mambo mengi ya kuyafanya, na mimi naamini na wagombea wenzangu wanaamini hakuna mtu mwingine anaweza akayafanya. Wapo watakao kuja kuyaharibu kwa sababu hawajui hata hela zinatoka wapi. Wapo wanaoamini hela lazima itoke Ulaya.
Wakati hela iko hapa imekaliwa na mafisadi, na mtu wa kupambana na mafisadi na kuyatumbua ni mimi pamoja na serikali ya chama. Tumekuwa tukiambiwa nchi hii ni masikini. Mimi na uongozi wenzangu tumesema nchi hii ni tajiri. Ninyi ni mashahidi. Tumejenga huu mradi wa maji bila kukopa hela yoyote. Sisi ni masikini? Tumenunua ndege kwa mpigo 11 mpya. Sisi ni masikini? Wapo watakaosema ndege za nini? Ninyi mnapanda ndege. Wale wamepungukiwa kweli kweli, kwa sababu ukishakuwa na ndege ndiyo italeta madawa yanayotibu hapa. Uwezo ukayasafirisha hata kwa gari au hata kwa pikipiki au kwa bajaji kuyatoa madawa Ulaya, yanaletwa na ndege. Watalii wakija hapa wanaletwa na ndege. Ndiyo maana makusanyo ya fedha zilizopatikana kwenye utalii zimetoka bilioni 1 na ushe mpaka bilioni 2.6. Ni kwa sababu watalii wanaletwa na ndege. Tulikuwa na vijana wetu wengi ambao walikuwa wamezuiliwa kwenye nchi, tumewasafirisha kwa ndege. Kwa hiyo ndege ni matunda ya kuonyesha ninyi matajiri. Lakini hatukununua ndege tu, tumeanza kujenga reli ya umeme zinazopatikana Ulaya tunazileta hapa Tanzania. Tumeshajenga mpaka Morogoro, tumeshamaliza. Tunaendelea mpaka Dodoma Makutopora. Tumeshatangaza juzi kuanza kujenga kutoka Mwanza mpaka Isaka. Fedha zipo, na tukimaliza Isaka tutaanza Isaka, tunapita huku mpaka Makutopora kwa fedha zetu. Ile eneo la kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam tumetumia trilioni 7.06 fedha za Watanzania. Lengo ni kuifanya Tanzania iwe Ulaya, na wazungu wenyewe wametambua. Mwezi uliopita Tanzania imetolewa kwenye grupu la umaskini ikapelekwa kwenye grupu la uchumi wa kati. Nzega oye! Haya sio madogo, haya sio madogo. Lakini tumeamua kwamba katika nchi nzima umeme usiwe kwa matajiri tu, tunataka umeme uende kwa kila mmoja, mradi ni Mtanzania. Tulipokuwa tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme, Tanzania tuna vijiji 12,228, vilikuwa vijiji 2,018 tu. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme kwenye vijiji 9,570. Ukijumlisha vile tulivyovikuta na hivi tulivyoviweka, ukatoa kwenye vijiji vyote 12,228, tumebakiza vijiji 2,600 na ushei. Ifikie kila kijiji kiwe na umeme. Na ndiyo maana katika kuweka umeme hatuchagui nyumba ya bati tu, hata ya udongo, hata ya majani, weka umeme. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Nzega, nimekuja tena kuomba kura. Tumemaliza vijiji hivi, mnaweza kwa bahati mbaya mkachagua wengine. Inawezekana hivi vijiji vilivyobaki 2,600 Tanzania visipate umeme kabisa, kwa sababu inawezekana wakaja mafisadi wakazipata hizi fedha wakazitumia kwa maslahi yao, wakazipeleka Ulaya. Wako wengine wameshazoea kukaa Ulaya. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda. Mimi tangu nizaliwe nimeenda Ulaya wakati nasoma, lakini nimeteuliwa kuwa rais, sikwenda Ulaya. Na huu nao ni ushujaa.
Kwa sababu ninaijua Ulaya iko hapa. Nataka niitengeneze Tanzania iwe Ulaya ili wa Ulaya wawe wanakuja hapa Tanzania. Nzega oye! Hakuna sababu ya kuwa unakwenda kuchungulia treni za umeme Ulaya wakati una uwezo wa kutengeneza hapa. Hakuna sababu ya kwenda kupanda ndege za Ulaya wakati uwezo wa kununua ndege unao. Ndicho hicho nilichofanya. Ulaya naijua, lakini nataka katika kipindi changu cha miaka 10 niwatumikie Watanzania, kwa sababu hiyo ndiyo sadaka yangu na hiyo ndiyo kazi niliyopewa na Watanzania. Nzega oye! Nzega oye! Tanzania tuna mambo mengi ya kufanya, na ndiyo maana nachagua vijana watakaoweza kunisaidia kazi. Hapa Nzega nilimchukua Bashe na Kigwangalla, wanafanya kazi nzuri, lakini Zedi naye amekuwa mwenyekiti kwenye kamati ya Bunge, anafanya kazi nzuri. Mambo ni mazuri, na ndiyo maana ndugu zangu, kwa upendo mkubwa, ndiyo maana nimeamua kuja kugombea tena. Nimeona hawa watu wangu ambao walinichagua kwa upendo mkubwa bila kuhonga, siwezi nikawatelekeza. Nitakuwa mimi mnafiki, nitakuwa mtu mimi nayejipenda peke yangu. Ninafahamu changamoto za nchi hii ni nyingi. Wakati naingia, watoto wa shule ilikuwa lazima ulipe ada, uwe mtoto yatima, uwe mtoto huna baba, lazima ulipe ada. Usipolipa shauri yako, kakae nyumbani. Inawezekana watu tumesahau, lakini nikasema katika makusanyo madogo nayo yapata, lazima Watanzania watoto wa maskini hawa waende wasome na serikali ilipe. Tumetumia trilioni 1.09 kusomesha watoto kama ada. Leo watoto wanaoingia shule za msingi wameongezeka mpaka kufikia milioni 1.6 milioni. Watoto wanaoingia sekondari wameongezeka, lakini tukafanya makubwa zaidi, tumeajiri walimu wa kutosha na bado tunaendelea kuajiri. Lengo kubwa ni kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo ya kweli kwa manufaa ya Watanzania. Tulipoingia madarakani, vituo vya afya ilikuwa havipo vya kutosha, huduma hospitalini zilikuwa za ajabu. Tukasema hapana, Watanzania hawawezi wakawa wanaishi wanafanya kazi halafu huduma za afya hawapati. Mpaka leo tunapozungumza, ndugu zangu waajiri wangu, tumeshatengeneza vituo vya afya zaidi ya 483. Hebu tuwajumulishe wakina mama na watoto wanaotibiwa kwenye vituo hivyo. Tumetengeneza dispensary zaidi ya 1,000 na kitu. Hebu tuulize Watanzania, tumeokoa maisha ya Watanzania wangapi? Nilikuwa Singida jana, katika vituo vya afya tulivyovijenga Singida, wamefaniziwa operation wakina mama 730. Wale wakina mama na wale watoto wangeyapata wapi maisha kama vituo vya afya hivyo visingejengwa? Na ndiyo maana nasema kazi yangu mimi na serikali yangu ni sadaka kwa Watanzania walio wanyonge. Matusi ninayotukanwa mimi nayafurahia kwa sababu lile ni jibu zuri kwa sadaka ya Watanzania. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba muendelee kuniombea, kwa sababu wale tuliowanyima nafasi ya kuibia hii Tanzania hawawezi wakafurahia. Walitaka tusiwe na maji Nzega, tusiwe na barabara za lami nzuri kama za kwao, tusiwe na umeme, tusiwe na minara ya kuongea na simu mahali popote, tusiwe na shule, tusiwe na hospitali. Ndiyo maana matusi yote yatakuja kwangu. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Nzega, mimi matusi niyapate, Lakini ninyi mpate maendeleo ya kweli kwa faida ya Wananzega na Watanzania wote kwa ujumla. Na ndio maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaomba kura tena kwa mara nyingine. Na kura ninaziomba kwa Watanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana CUF ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana chama gani ninawaomba kura, hata wale ambao hawana chama ninawaomba kura, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Haya maji yanayokuja hapa ambayo yatanufaisha watu zaidi ya 55,000 watayatumia watu wa vyama vyote. Nasema uongo ndugu zangu? Haya maji hayatanywewa na wana CCM peke yake. Mimi nipo kwa niaba ya Watanzania wote. Ndiyo maana ninawaomba kwa upendo mkubwa sana mturudishe tena katika miaka 5, muyaone maajabu yale tutakayoyafanya kwa wananchi wa Nzega pamoja na mkoa mzima. Mkoa wa Nzega, sorry, CCM oye! Najua hiyo mmeipenda sana. Haya, mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa, lakini mkoa wa Tabora ulikuwa haujaunganishwa. Kila tulipokuwa tukiwaomba wafadhili, mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, hakuna aliyekuwa anajitokeza kutengeneza mkoa wa Tabora katika masuala ya barabara, mpaka tulipoamua kutengeneza fedha zetu wenyewe kwa ajili ya kufungua mkoa wa Tabora. Leo ukitoka hapa Nzega kwenda Tabora ni lami. Ukitoka Tabora kwenda Chaya, Itigi hadi Manyoni zimebaki kilomita 20, yote ni lami. Ukitoka Tabora kwenda Kigoma zimebaki kilomita 50, nayo itakuwa lami yote. Ukitoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359, kuna makandarasi watatu wanatandika lami wapo. Sasa nitashangaa kama haya yote mazuri tuliyoyafanya katika awamu ya tano, shukrani yake iwe kunyimwa kura. Nzega oye! Katika swala la kilimo, nina vijana wangu wanafanya kazi nzuri. Kuna Mheshimiwa Bashe, ninyi wenyewe watu wa Nzega ni mashahidi, mnaona anavyozunguka kushughulikia ulipaji wa mazao. Mumeona aliyowaeleza hapa, mumeona anavyojaribu kuinua hata swala la pamba. Mmeona mpaka jineri ya Manonga jirani wenu imefunguliwa. Nasema uongo ndugu zangu? Kwenye utalii Kigwangalla mnamuona. Sasa nitashangaa, nashukuru Kigwangalla amepita bila kupingwa. Nitashangaa ndugu Bashe na Zedi naye amepita bila kupingwa. Leo abaki huyu Kigwangalla, abaki Bashe, Mungu Bashegera hapa kwa kumnyima kura. Wangapi watampa Bashe? Bashe oye! Kwa hiyo ninamwombea kura Bashe, mumpe kura zote ndugu zangu wa hapa, ili akaendelee kuchapa kazi kwa ajili ya Nzega na maeneo mengine. Ndugu zangu, labda nitaje tu baadhi ya mambo yaliyotekelezwa katika miaka 5 hapa Nzega. Mradi mkubwa ule wa maji wa Ziwa Victoria ambao kwa sasa hivi umekamilika kama asilimia 95, utawanufaisha wananchi 55,000. Umekuja katika kipindi cha miaka 5. Tangu tuzaliwe wananchi wa Nzega hakuna aliyefikiri kwamba siku moja atakunywa maji ya ziwani. Nasema uongo? Tari tamanira mamonko Na malambo na mabisima leo yanatoka huko yalikowekwa na Mwenyezi Mungu, kilomita mamia yanakuja yananywewa hapa. Si kitu kidogo. Mtu mwingine anaweza akasema hii ni rahisi tu, lakini hapa ni kazi kubwa imefanyika. Maji yatoke kule yapite yaende mpaka Tabora, si kitu kidogo. Inawezekana hata msijue gharama zake zilizotumika, kwa sababu ubaya wa maji huwa mabomba na mapaipu yanachimbiwa ardhini. Yangekuwa yanaonekana kama barabara, mungeweza mkaelewa maana ya mradi huu wa maji. Lakini kwa sababu unachimba, unayaweka yale, unayafukia, majani yanakuja, nyoka wanapita juu, fisi nao wanapita, maji tu yanatoka kule, huwezi ukajua thamani ya mradi huu. Lakini pia tumejenga wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya na kujenga kituo cha afya Zogoro na kukiwezesha kufanya upasuaji kwa akina mama wajawazito, na tumeanza ujenzi wa kituo cha afya Kitengwe na kujenga zahanati 3. Haya ni mabilioni yametumika. Tumejenga pia miundombinu ya shule, madarasa, maabara, mabweni, mabwaro, na pia tumetoa elimu bure kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Haya mambo si machache, mengi yameelezwa na wagombea ubunge na wabunge wateuliwa. Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Tunachokiomba kutoka kwenu, kila mmoja wetu akaguswe na Mwenyezi Mungu pia, ili siku ya kupiga kura muamke, muende mkapige kura asubuhi, ambayo itakuwa tarehe 28 na itakuwa siku ya mapumziko. Kazi ya siku hiyo itakuwa ni kupiga kura tu, ili mtulete tena na kufanya katika kipindi cha miaka 5, na wahakikishia mtaona maajabu. Nasema kwa dhati, mtaona maajabu. Tumefanya mambo mengi, hata makusanyo ya fedha tulikuwa tunakusanya kwa mwezi bilioni 500, bilioni 850. Leo tunakusanya trilioni 1.5. Na hizi ndizo zinasaidia katika miradi mbalimbali. Mweneza ameeleza hapa mapato kwenye madini tulipoingia ilikuwa bilioni 160. Leo tunakusanya kwa mwaka bilioni 528. Hapa Nzega mnafahamu tulikuwa na mgodi wetu wa Resolute, tulikuwa tunapigwa tu. Nasema uongo ndugu zangu? Ninyi si ni mashahidi? Walituachia nini? Walichimba mashimo hapa, walikuta ardhi nzuri, wakachimba, wakachukua mali, wakatuachia mashimo, hata maji hawakutuachia. Lakini anatoka mtu anasimama, mashavu yamemvimba, anasema hawa wawekezaji waliwekeza nini? Sasa ukizungumza ukweli, watu wengine hawawezi wakakuelewa, hawajui mateso mliokuwa mnayapata hapa. Na tuliweka maaskari wetu kuzuia watu kuingia pale. Nilishaeleza maeneo hayo wapewe wachimbaji wadogo wadogo. Nasema uongo ndugu zangu? Hata ukisogea mbele hivi barabara unaelekea Tinde, mkono wa kushoto wachimbaji wapo. Ninataka siku moja tuwe na soko kubwa la dhahabu, watu wachimbe, sio sisi ndio tufungue mahali palipo na dhahabu halafu paje pachukuliwe na watu wengine. Wao wachimbe, wakishaondoka wanatuachia mashimo. Tunataka sisi tuchimbe, tuuze, watuletee pesa, tutajirike hapa hapa. Ndugu zangu, nimeeleza katika rasilimali nyingine ikiwemo ya nyamapori na kadhalika. Nimeeleza idadi ya watalii nayo imeongezeka, Na mapato mwanzoni yalikuwa dola za Marekani bilioni 1.5, sasa hivi ni bilioni 2.6 kwa mwaka, kwa sababu ya usimamizi vizuri wa vijana akiwemo ndugu Kigwangalla. Inawezekana watu wakamchukia Kigwangalla labda kwa sura yake, lakini hata mimi sura yangu mbaya tu, lakini tujali yale tunayo yatafuta. Ukitaka sura nzuri, basi utatafute mke wako au mume wako. Hapa sisi tunataka kazi, ndiyo maana ya hapa kazi tu. Na mimi nataka vijana wanaoweza kujituma kufanya kazi kwa manufaa ya wananchi, hasa wanyonge. Na ndiyo maana ndugu zangu, tunaweza tukashinda hapa tunayaeleza mafanikio ni mengi mno. Kila ukigusa yapo mafanikio. Ukigusa kwenye umeme yapo mafanikio, kwenye mitandao yako mafanikio, kwenye elimu yako mafanikio. Hata ukichukua kwa wanafunzi wanaoenda chuo kikuu wameongezeka sasa hivi zaidi ya 130,000 wanalipiwa mikopo, na fedha zilizotengwa ni zaidi ya bilioni 450. Fedha za madawa tumeongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tunafanya haya kwa manufaa ya Watanzania. Ndiyo maana ndugu zangu wa Nzega, ninawaomba sana sana tuangalie mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ilani hii ya uchaguzi, hebu leta ilani hii. Ndiyo ilani ya uchaguzi tunayoinadi, ina kurasa 303, imesheheni na kugusa kila eneo. Imegusa wakulima, imegusa wafugaji, imegusa wavuvi, na ndiyo maana katika tozo mbalimbali zilizokuwa zinatozwa zilishafutwa tozo 114 kwa ajili ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Ilani hii inagusa wamachinga, mamalishe na wafanyabiashara wengine ndogo ndogo. Huwezi ukawa mfanyabiashara mkubwa kabla hujawa mfanyabiashara mdogo. Ndio maana wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Lakini wafanyabiashara wadogo wadogo katika kipindi cha nyuma walikuwa wanasumbuliwa. Ukiuza hapa unafukuzwa, unafutwa na mgambo. Ukikaa mahali fulani unatozwa 1,000 kwa siku. Kwa hiyo ukifanya biashara kwa mwezi maana yake 30,000. Kwa mwaka unazidisha mara 12, ni maelfu mengi zaidi. Tukasema ni lazima tujenge utaratibu wa kusaidia wafanyabiashara wadogo. Ndio maana unalipia 20,000 tu kwa mwaka mzima na unafanya biashara mahali popote Tanzania. Lengo ni kulinda heshima za Watanzania hawa wanyonge wenye biashara ndogo ndogo. Wafanyabiashara wakubwa nao wameguswa kwenye ilani hii. Katika kipindi cha miaka 5 tumefuta kodi 54 ambazo zilikuwa za usumbufu kwa wafanyabiashara wakubwa. Mara kodi ya OSHA, mara ya moto, mara ya nini, ulikuwa ni wizi mtupu. Tumezifuta kodi 54 na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza blueprint ambayo tayari ipo kwa ajili ya kufacilitate biashara za watu wakubwa wakubwa. Wafanyakazi nao wameguswa, na katika ilani hii imezungumzia makubwa ya kuwasaidia wafanyakazi. Tumewalipa malimbikizo yao, tumewapandisha madaraja, tumelipa zaidi ya bilioni 470. Tumeajiri wafanyakazi wapya kwenye sekta ya afya, tumeajiri wafanyakazi 14,000. Kwenye sekta ya elimu tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 15,000 na maeneo mengine. Na ndiyo maana tunazungumza tumetengeneza ajira ya watu milioni 6. Ilani hii inatuelekeza tukatengeneze ajira ya watu milioni 8. Tunatengenezaje hiyo ajira? Ni kufungua viwanda. Na ndiyo maana tunasema Tanzania ya viwanda.
Kile kiwanda cha Manonga kilipokufa zaidi ya miaka 30, ajira ilipotea. Kilipofunguliwa, ajira imepatikana. Unapotengeneza barabara, ajira imepatikana. Unapoweka watu wa kuchimba mitaro na kutengeneza mradi wa bilioni 600 na kitu kuleta maji Nzega, Igunga na Tabora, ni ajira. Unapopanua shule nyingi, tumejenga shule za msingi 905, ni ajira. Unapojenga vituo vya afya 487 Tanzania nzima, ni ajira. Unapojenga hospitali za wilaya 99, ni ajira. Ajira oye! Kwa hiyo haya yote ni malengo mapana ambayo sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi katika awamu ya tano na tutakapoenda katika miaka mingine mitano, ni hayo ndiyo tunataka kuyajenga kwa Watanzania. Hayo ndiyo tunafikiria kwa njia hiyo tumeyafanya katika miaka 5, tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nina uhakika kwenye miaka 5 mingine sijui tutaingia kwenye uchumi gani. Nzega oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuja kuwaomba kura. Nipeni kura, wapeni kura waheshimiwa wabunge, wapeni kura madiwani. Madiwani wa hapa Nzega waje hapa, wanaoomba nafasi waje wasimame hapa. Mpange laini moja hapa, msimame waheshimiwa madiwani. Simameni hivi, muangalie kule, muangalie hao watakao wapigia kura, msiwatege mgongo. Pamcheki kete chiza chiza. Mbona wengine wamekaa nyuma? Kama unakaa nyuma uondoke, urudi kwenye kiti chako. Hawa wote madiwani wa mkoa mzima, wilaya tu, alafu madiwani wenyewe wazuri, sura nzuri. Madiwani oye! Jamani, mtawapa hawa madiwani kura? Ninawaombea kura madiwani wa wilaya ya Nzega ili waende wakawakilishe changamoto zilizoko katika halmashauri zetu. Ndugu zangu, mtawapa haya madiwani? Mnyoshe mikono juu, mrudie haya maneno ninayoyasema. Sisi madiwani wa wilaya ya Nzega tunawaomba kura wananchi wa Nzega wa vyama vyote, ili tutakapoteuliwa na kuchaguliwa tutakwenda kuwa watumishi wa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Tutasikiliza shida zao, tutasikiliza kero zao, na tutajitahidi kwa nguvu zetu zote kuwahudumia wananchi hawa. Hatutapokea rushwa, hatutapokea vishawishi vya aina yoyote vya kuwadhulumu wananchi. Tunawaomba kura wananchi, na Mungu tusaidie. Asante sana, nawashukuru sana. Wangapi watawapa kura waheshimiwa madiwani? Naomba mnyoshe mikono. Ndugu zangu, ninawashukuru. Ninawaombea hawa madiwani kura kwa sababu moja, ili kazi zangu ziwe nyepesi, Ninahitaji watu wanaojua kuisoma na kuitafasiri vizuri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mkinichagulia mtu mwingine akienda kwenye halmashauri atakwenda kutekeleza yake, hatatekeleza yaliyomo kwenye kitabu hiki, na akitekeleza yake, kwa sababu hatoki kwenye chama changu, sina njia ya kumbana. Lakini hawa akifanya tofauti na yaliyoko humu, mimi nina uwezo wa kuwabana. Kamati za siasa za wilaya zina uwezo wa kuwabana. Kamati za siasa za mkoa zina uwezo wa kuwabana, kwa sababu wako chini ya utawala wetu. Inawezekana wapo ambao hawakuwafurahisha au hamuwapendi, lakini ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Nzega, hatuchagui sura ya mtu, tunachagua watendaji watakaosukuma maendeleo gurudumu hili. Ninafahamu katika michakato wapo wengine hawakushinda, wengine wamenuna. Ninawaomba wasinune. Kama kuna kununa, kamnunulie mke wako au mume wako kule nyumbani, lakini kakichekee Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya ushindi. Tunautafuta ushindi, lakini uzuri serikali hii mavyeo ni mengi. Unaweza ukashindwa udiwani ukajikuta umepata hata UDC, ukapata hata ukatibu tarafa. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, sisi wana CCM tulimaliza chaguzi, hawa waliopitishwa na chama mkawasapoti. Kutokuwapa kura tunajiumiza sisi wenyewe, na mimi nitashirikiana na hawa kwa sababu ninajua tunachokwenda kukitekeleza ni ilani ya uchaguzi. Ninawaomba pia mkawachague waheshimiwa wabunge, wabunge wa mkoa huu wote. Hebu moja hapo mbele mkasimame na mimi. Zedi, sogea mbele, wewe mfupi. Wewe Kigwangala njoo nyuma ya yule mama, wewe mrefu bana, wanakuona sura yako. Pamoja na wewe Gulamali, wewe mrefu. Nenda kwa yule mama hapo nyuma ili usimguse. Nzega oye! Ndugu zangu, mnawaona hawa wanaotumwa na Chama cha Mapinduzi. Huyo ni ndugu Gulamali wa Manonga Ziba kule, anayefuata ni ndugu Ngasa kutoka Igunga, anayetoka ni Zedi, yeye ameshapita bila kupingwa. Anayefuata ni wabiti maalum wa jimbo la Ulyankulu. Yeah, wafosha ni jimbo la Ulyankulu. Kumbe Ulyankulu ni mwanamama. Hongera sana mwanamama. Alafu anayefuata ni mtarajiwa wa jimbo la Nzega. Ndio maana ninawaomba sana hawa wagombea ubunge na madiwani hawa mnirudishie. Kama mnanipenda mimi, wapendeni hawa wagombea ubunge, wapendeni wagombea udiwani, ili tuweze kulisukuma hili gurudumu. Na nataka niwaeleze ndugu zangu wa Nzega, itakuwa kazi kubwa, tutafanya yale ambayo hamkuyategemea. Nchi itabadilika. Hiyo miaka 5 inayokuja mingine itakuwa ni ya kazi. Kwa hiyo ninawaomba sana na tuendelee kumtanguliza Mungu. Tulimtanguliza Mungu wakati wa ugonjwa wa corona. Leo tusingekuwa tumebanana hapa. Tunaambiwa ukae nyumbani, lockdown, usiende kulima, usiende kufanya nini. Lakini Mungu wetu na viongozi hao wa dini, tukafunga tukamtanguliza Mungu na Mungu amejibu. Palipo na Mungu hakuna linaloshindikana. Hata katika uchaguzi huu tumtangulize Mungu. Tuendelee kuwa na amani na utulivu katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Nzega.
Basi tunyoshe mikono kabisa hivi nimalizie. Nzega oye! Hebu tupeleke mkono kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Maendeleo oye! Maendeleo oye! Umoja oye! Amani oye! Upendo oye! Maendeleo oye! Nzega oye! Nzega safi! Ninawashukuru sana kwa ahadi mlioitoa kwamba mtanipa kura nyingi, mtakipa Chama cha Mapinduzi kura nyingi, mtawapa wabunge wa CCM kura nyingi, mtawapa madiwani wa CCM kura nyingi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Magufuli anatosha, tuko na yeye sambamba.